Mheshimiwa Hadija, jiandae Dr. Molel.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kupata fursa ya kuzungumza tena kwa ghafla, lakini umeweza kunipa fursa hii ya kuzungumza leo katika kuchangia hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha leo tena katika bajeti hii ya mwaka 2024 na 2025. Pili naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri sana ambayo anaifanya. Kazi nzuri mno, especially kwenye maeneo yetu ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Watu wenye ulemavu tuko pamoja na wewe, tunakupenda sana na tunakutakia kila laheri katika majukumu yako mengine yote ambayo unafanya na umepanga kuyafanya. Mheshimiwa Naibu Spika, leo nimeomba nichangie katika maeneo kadhaa. Moja ya eneo ambalo ni muhimu kwangu sana kuchangia kila nikisimama hapa, na nitawaomba msinichoke, nitazungumza kila siku pale ambapo ninapata fursa ya kuzungumza juu ya masuala ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kufanya mambo mengi sana ambayo ameyafanya kwa watu wenye ulemavu, kufungua vyuo, pamoja na kutengeneza miundombinu mbalimbali katika maeneo mengi. Sasa hivi ukienda mashuleni unakuta miundombinu ya watu wenye ulemavu yapo, na ukienda kwa watu kwenye vyuo tayari unaona kuna vyuo vya watu wenye ulemavu. Lakini pamoja na hayo naomba niboreshe katika maeneo, katika ushauri ambao naenda kutoa. Hivi vyuo ambavyo vinafunguliwa, kuna baadhi ya vyuo ambavyo vinakosa vitu vya kufundishia. Kwa mfano wale ambao wanapika keki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jambo kama hili nimelisikia na nimelipata, nikaona nije kuzungumza ili serikali iendelee kuweka mkazo katika eneo hilo. Lakini pia ningeomba nishauri katika hivi vyuo tupate watu wapate kujifunza namna ya kutengeneza fimbo pamoja na wheelchairs ili waweze kujisaidia wenyewe, kwa sababu kumeonekana kuna uhaba wa vifaa saidizi vya watu wenye ulemavu. Maeneo mengi sasa unasikia kuna harambee hii kwa ajili ya kukusanya vifaa vya watu wenye ulemavu. Naamini serikali ya awamu ya sita haijaweza kushindwa kutengeneza mkakati mzuri ambao unaweza kusaidia kupata vifaa vya watu wenye ulemavu katika maeneo yetu, katika halmashauri zetu. Mheshimiwa, naomba nishauri pia katika kama tunapeleka wanafunzi katika hivi vyuo, basi tutengenezee mkakati mzuri, akitoka pale anaenda kufanya nini, akitoka pale anawezeshwa namna gani, akitoka pale tupate matokeo ya watu wenye ulemavu ni kiasi gani wameweza kunufaika na masuala haya au na vyuo hivi ambavyo tunaenda kupeleka. Issue sio vyuo, lakini issue ni kupata hawa watu waweze kunufaika au kujikwamua kiuchumi wao pamoja na familia zao. Kwa hiyo na shauri serikali itengeneze mkakati mzuri wa kujua namna gani utaenda kuwawezesha watu wenye ulemavu baada ya kutoka kwenye vyuo hivi. Na juzi kati nimeona katika mitandao ya kijamii Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akisema 10% imerudi. Kama 10% hii imerudi, basi serikali ije hapa ituambie imerudi namna gani, kwa sababu watu wenye ulemavu hili ni eneo kubwa sana ambalo wanalitegemea kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi katika zile 2% ambazo zinatolewa na serikali. Kwa hiyo tunaweza kuona ni namna gani tunahitaji serikali itusaidie kwenye eneo hili ili kuwakwamua watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, juzi kati au mwaka 2022 tumefanya sensa ya watu wenye ulemavu. Watu wote lakini pamoja na watu wenye ulemavu. Matokeo yamekuja 11.2% ya watu wote wenye ulemavu Tanzania bara. Ya watu wote Tanzania bara maana yake wana ulemavu, Na Tanzania visiwani asilimia 11.4 watu hawa wana ulemavu. Sasa serikali hii ni asilimia kubwa sana, na ningetamani sana kuona mkakati gani serikali unaweka kwa ajili ya kuwakwamua watu wenye ulemavu, ukizingatia idadi kubwa ya watu wenye ulemavu wanatoka katika familia masikini. Nasisitiza, wanatoka katika familia masikini. Natamani kuona serikali ina mkakati gani kuondoa shida za watu wenye ulemavu, wapate shida ya maumbile yao, wapate shida ya changamoto zao za kimwili, ila wasipate shida ya kiuchumi kama nchi zingine ambazo zinafanya vizuri, ziko na mkakati mzuri wa kunyanyua watu wenye ulemavu. Na serikali ya awamu ya sita naamini kabisa haiwezi kushindwa chini ya Mama Samia, mama rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye anajali wanyonge, anajali watu masikini, anajali watu wenye ulemavu, na ameonyesha hilo kwa sababu ameweza kuwaita watu wenye ulemavu Ikulu na kuzungumza nao, ameweza kutenga pesa kwa ajili ya mafuta, lakini pia ameweza kutenga bilioni 1 kwa ajili ya kuwezesha shughuli za watu wenye ulemavu. Katika Wizara ya Fedha mwaka jana tulipata hiyo budget, na natumai mwaka huu pia tutaongezewa hiyo budget kwa sababu shida za watu wenye ulemavu ni nyingi mno. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hayo, juzi kati niliangalia hizi takwimu, nilitamani sana kupata uelewa zaidi wa hizi takwimu, kwa especially sisi watu wenye ulemavu, lakini ikipendeza bunge zima lipate kujua hizi takwimu ni maeneo kadhaa, maeneo gani watu wenye ulemavu ni kiasi gani, au kuna aina gani ya watu wenye ulemavu na wingi wao katika maeneo yao tofauti tofauti, ili wabunge wanapokuja hapa kusaidia nchi yao, kusaidia wananchi wao, watambue katika jimbo lao wana idadi kiasi gani ya watu wenye ulemavu na ni wa aina gani, ili leo hii nije hapa kusikia kila mbunge akizungumza masuala ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kusema masuala ya watu wenye ulemavu, naomba pia nichangie eneo la masuala ya dawa za kulevya, kwa sababu hata watu wenye ulemavu wanaguswa na masuala ya madawa ya kulevya. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niipongeze serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Imeweza kufanya kazi kubwa sana pamoja na kamishna mkuu wa madawa ya kulevya. Yule baba serikali tuendelee kumlinda ili aweze kufanya kazi nzuri kukomboa vijana wetu, kukomboa watoto wetu, kwa sababu mama ameonyesha nia ya dhati, nia thabiti ya kuhakikisha anasaidia vijana wake wasiingie au wasijihusishe sana na matumizi ya madawa kulevya, au wasipate ile uwanja mkubwa sana wa matumizi ya madawa kulevya. Kiasi kikubwa sana kimekamatwa mwaka jana Disemba, kiasi cha 3182, kiasi ambacho kwa historia hakijawahi kukamatwa kiasi kikubwa hivi, au basi kama kimewahi kukamatwa hatujawahi kutangaziwa kwamba kiasi kikubwa kama hiki kimeweza kutangazwa. Kwa hiyo naomba nishukuru sana serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tunaona kabisa nia yake ya dhati ya kuhakikisha vijana, wanawake pamoja na watoto na watu wenye ulemavu wanajiepusha na matumizi ya dawa za kulevya ambayo inaharibu akili zetu, inaharibu utendaji kazi wetu, inaondoa nguvu kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuzingatia hilo. Pamoja na hayo, naomba nichangie pia na kusisitiza pia kwenye eneo la vifaa saidizi pamoja na ofisi za watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Waziri Mkuu katika kongamano langu la uzinduzi wa NGO yangu alitoa kauli akisema kila halmashauri watenge chumba maalum kwa ajili ya SHIVYAWATA ili wapate ofisi, ili watu wenye ulemavu wajue eneo la kuwafikia, la kueleza shida zao kwa urahisi, ili kila halmashauri ipate kujua shida za watu wenye ulemavu. Ningetamani sana pia kujua ili swala limefikia wapi, kwa sababu namna ninavyosikia bado kuna maeneo ambayo hawajatekeleza neno hili, au labda sasa tutafute namna ya kutengeneza sasa kama sheria ili kila halmashauri kuwe na ofisi ambazo hazitokuwa zinachangiwa kiasi chochote cha pesa ili tuweze kupata huduma kwa urahisi zaidi. Lakini pia naomba Serikali itengeneze mkakati mzuri wa kupata vifaa saidizi kama nilivyosema hapo awali. Ningetamani sana halmashauri ingetenga pesa, ukiachana na hii 2% ambayo hii ni kwa ajili ya masuala ya uchumi, kwa ajili ya kumwezesha mtu mwenye ulemavu, lakini sasa wheelchairs zimekuwa bei ghali. Tunatamani sana kupata vifaa hivi kwa ajili ya watu wenye ulemavu, mafuta kwenye halmashauri zetu ili wafikiwe kwa urahisi zaidi. Kwa kusema hayo, naomba niwashukuru sana, nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, lakini nimshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayofanya. Tuendelee kumtia moyo, tuzingatie uwezo wake, tufahamu, tuendelee kumsemea Mheshimiwa Rais wetu kwa sababu tunawiwa kufanya hivyo, kwa sababu tunawakilisha wananchi wale ambao wanashukuru, wanashukurani kwa miradi ambayo imepelekwa kule chini. Katika kila kata kuna miradi. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini tuendelee kumsemea mazuri na mema.
Asante.
Asante sana Naibu Spika, nashukuru.
Kulikuwa na